Kitu ambacho unatakiwa kuzingatia, kitu cha kwanza ni ndoto zako. Ndoto zako ndizo zitazokufanya wewe uweze kutimiza malengo yako. Unapokuwa unaanza hii biashara, kitu kikubwa ambacho unatakiwa uwekeze ni kwenye ndoto. Ndoto zitakusaidia wewe, zitakufanya kupambana na changamoto zile ndogo ndogo na changamoto kubwa zote ambazo zitatokea. Lakini ndoto ili zitimie, lazima uwe na commitment. Sijui unanielewa brother? Commitment. Lazima uwe unajitoa kwenye biashara, lazima uwe mtu ambaye unajifanya unajitoa kwenye biashara. Hii itakusaidia wewe kutimiza malengo yako. Kwa unapoanza hii biashara, sio biashara ya kwako, sio biashara ya kiongozi wako, ni biashara ya kwako. Ila kiongozi kazi yake ni kukuongoza wewe kuweza kutimiza ndoto zako au malengo yako. Sijui unanielewa? Lakini pia ili commitment itimie, unatakiwa kitu cha tatu uwe na name list. Name list ni vitabu ambavyo mtakuwa mnaandika majina na namba, jina na namba. Lengo ni kukliki watu uweze kufanya nini? Invitation. Unaelewa? Uweze kufanya mialiko. Unaelewa? Ukimwandika Juma unakumbuka ulisoma naye, ukimwandika Mdogo unakumbuka huyo alikuwa anaumwa. Unaelewa? Kwa name list itakusaidia wewe kuweza kufanya invitation ambazo utakuja kufanyia nini? Commitment, ili uweze kutimiza ndoto zako. Ukiuza commitment imetimia, ukiuza unaanza kutimiza malengo. Unaelewa? Ndoto zinaanza kutimia hapo. Unafanya invitation ili kuja kufanya presentation. Unanielewa? Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Tunaelewana jamani? Asanteni sana, nimeongea kwa ufupi, lakini vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo nyinyi mnatakiwa kuvijua.